Okay, single guy. Come. Ah, ah, ten, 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 ten. Mbona najinanii sana jamani, hata mnisaidia. Uko vizuri?
Ah, nipo poa sana.
You look good, man.
Thanks.
Ah, unaitwa nani?
Ah, bwana kwa majina mimi naitwa Karim.
Kuna mtu umefanana naye ambaye namjua.
Nani tena?
Mjui.
Mama karibu kutufanisha na makomedian.
Hapana bwana.
Ndio.
Okay, so una miaka mingapi?
Mimi na miaka 28.
Karim. 28.
Yeah.
Kitu gani ambacho leo unakitafuta kwa mwanamke awe nacho?
Kikubwa zaidi natafuta mwanamke ambaye atakuwa sahihi kwenye maisha yangu. Kwa sababu nishapitia huko nyuma, nimepitia vitu vingi sana katika mahusiano, ikafika kipindi kwamba nikaruzi kwa ajili ya mahusiano.
Okay. Yeah.
Na by the way wazazi wangu wakanishauri, wakaniambia ukimwona mtu anainama mara nyingi mpaka anafika hatua ya kulia, si kwa ajili ya maisha, ni bali ni mapenzi.
Yeah. Kabisa.
Ya, sasa kama mzazi akishakwambia hivyo inabidi utulize akili, na kweli nikatuliza akili nikafanikiwa katika njia tofauti tofauti.
Wewe ni comedian?
Hapana.
Unafanya nini? What?
Mimi najihusisha katika shughuli tofauti tofauti, sababu na ofisi zangu za shughuli za chakula, uuzaji wa chakula pia na duka vifaa vya simu.
Oh. Ah.
Yeah.
Hey. Ladies, anauza simu, ana duka la vifaa. I say iPhone 16 amekam. Ah, ladies, iPhone 16 amekam, amefika. Okay, so hakuna hata mmoja ambaye amepop the balloon. Kuna swali ambalo nataka kuuliza.
Maswali yapo.
Okay.
Sababu ukiachana tu na maswali kama nilivyokuelekeza, nahitaji mwanamke ambaye kwangu mimi atakuwa sahihi.
Yes.
Na pia ukiangalia mwanamke nilikuwepo naye mwanzo aliniachia mtoto.
Wow.
Nikamlea mpaka sasa hivi ana miaka 6.
Ana miaka mingapi? Wow.
Ya, kwa hiyo nikamlea sawa, mimi na mzazi wangu mpaka kufika alipofikia sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani anahitaji mama sahihi.
Yeah, you're right.
Ya.
You're right kabisa.
Swali langu la leo kwa mabinti, nitaka kujua kwamba wanahitaji mwanaume ambaye mwenye mvuto ama mwanaume mpambanaji
That's a good question. Mwanaume mwenye mvuto au mwanaume mpambanaji? Tuanzie hapa. Jina lako, miaka, unafanya nini and to our question.
My name is Scholastica, natokea Tabata, umri wangu ni miaka 19. Kwa alivyosema mimi napenda vyote.
Wanawake. Njoo. Ehe, na wewe jina lako, umri, umetokea wapi? Alafu unajibu swali.
Jina langu Aisha, nimetokea Sinza na miaka 21. Mimi huwa napenda mwanaume mpambanaji.
Mpambanaji.
Yeah.
Yes, kwa sababu mpambanaji can put food on your table. Unasema mpambanaji au nani?
au mwenye mvuto.
Oh, mpambanaji. Ay, vyote muhimu ese. Okay, so ladies, mna maswali kwake? Swali lolote ambalo unataka kumuuliza ili kumjua zaidi. Naomba tusogee hapa mbele ladies. Ehe. Sasa umewaona vizuri?
Nimewaona?
Warembo wetu si umewaona?
Yeah.
Ehe, sasa una kidude cha nani eh? Okay, so nenda ka pinch puto teach la msichana ambaye wewe hujamuelewa kabisa, hujamuelewa.
Yeah.
Unasema mimi next time.
Okay. Shikeni mavuto yenu vizuri kidogo. Haya.
Kwani
Ah.
huwezi kuwa na mimi?
Niliwahi kuongea mapema sana kwamba nina sababu zangu. Na by the way kwa nilipotokea, afu ukiniangalia mimi nahitaji nisikilize basi. Nahitaji mwanamke ambaye cha kwanza atanibadilisha mimi. Sasa tukiangalia na mimi na wewe wote tunaonekana kitambaa cheupe, itakuwa tofauti.
Hapana, hapana, siwezi.
Ah, hapa.
Hapana, nakuomba.
Listen. Listen, we can resolve this. Unajua, tunaweza tukafanya vitu vikawa very easy. Kitu gani ambacho hujamuelewa kwake? Unasema ni kitambaa cheupe. Una uhakika kwamba okay, don't worry. Una uhakika kwamba huyu ni wa kitambaa cheupe?
Unajua nikwambie kitu kimoja, muonekano wa mtu ndio humpa thamani. Sawa. Sasa by the way mtu jinsi unavyomuona na ukiangalia huko ulipotokea,
Wanasema don't judge a book by its cover.
inaweza ikawa hivyo, lakini
Tumletee puto eh?
hapana.
Bado yani kuna muda mpaka natamaniki kwamba hata watoto wa 2000 si wangapi nisiwatamani. Yote na mashangazi tu. Kutokana na nini nimepitia mambo mengi.
Mashangazi pia wana matatizo yote.
Lakini no, hawezi kuwa kama watoto 2000.
It's really hurting, but it's
Naweza nikambembeza tu kulia, labda, lakini masuala ya kumpenda, kumkabidhi moyo, penzi hisia. Unaifahamu hilo?
Okay, guys, this has been really emotional to me too. Yani issue ya leo imekuwa so emotional. Thank you so much. Asante.
Da, sawa.
You can go.
Asante.
Okay.